Mingine ya watu waliovimbiwa, mingine ya watu wenye vidonda vya tumbo. Wewe unapokea tu. Ungemfanya nini angekuumba hivyo? Amekuumba mwanadamu, sema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa nini? Allah aliyetuumba sisi bin Adam ndo anayetusifia, anasema walaqad karramna bani Adam, kwamba kwa yakini tumemtukuza mwanadamu. Yani upo kati, wewe ni kiumbe ambaye umeumbwa na Allah, na Allah aliyekuumba anasifia kwamba katika viumbe alivyopata kuviumba hakuna kiumbe bora kama mwanadamu, kwa kusema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbo lililo bora. Allah aliyekuumba ndiye anayekusifu. Hivyo hivyo unavyojiona kwamba mimi mbona mapengo, ndio Allah akakuumba, ndio anakusifia wewe kiumbe bora. Mbona mimi nina kiuwarasa, ndio wewe kiumbe bora. Allah ndio akakutunuku hivyo. Sema alhamdulillah. Si hivyo, baada ya Allah kutuumba kuwa binadamu, akatujalia kuwa miongoni mwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii pia ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu, ni wajibu wetu kusema alhamdulillah ile kuwa ummati Muhammad. Kwa nini? Khaira umma, sisi ndio umma ulio bora kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuntum khaira umma, kwamba nyinyi mmekuwa umma ulio bora, ukhrijat linnasi, kuliko umma zingine walizopelekewa watu ulimwenguni. Sababu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema, mambo mazuri, na mnakatazana mabaya. Hii ndio katika sababu ya sisi kuwa umma bora, tunaamrishana mema, tunakatazana mabaya. Ndio maana tupo hapa tunasema jamani, kula nguruwe ni dhambi, kunywa pombe ni dhambi, kubaka ni dhambi. Unaona bwana, kukataa kuhesabiwa sensa sio vizuri kwa faida yako. Kwa haya tunayozungumza, tunaamrishana mazuri, tunakatazana mabaya. Hii ni katika sababu ya sisi kuwa umma ulio bora. Umma ngapi, manabii wangapi walitamani kuwepo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bahati haikuwa yao. Mimi na wewe tumepata fursa hii, fursa adhim ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ulama warithatul anbiya. Yani ukiwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni, yani wasomi wa ummati Muhammad ni sawa, vyeo vyao, thamani zao zinafanana na manabii waliopita. Yaani Sheikh Mbogo kumfananisha na Nabii Isa ni kitu cha kawaida tu, sababu ni mwanazuoni katika ummati Muhammad. Huyu jamhuri kumfananisha na Nabii Yahya ni kawaida tu, si mwanazuoni. Warithatul anbiya ni warithi wa manabii. Hata wewe ulihifadhi juzu amma ni warithatul anbiya, unaweza kuwa unafanana na Nabii Ilyasa bwana, ushafahamu? Kwa hivyo hii ni neema, ni mwanadamu upo katika ummati Muhammad, sema alhamdulillah rabbil alamin. Si hivyo utahesabu neema ngapi Allah amekujalia kuwepo katika ummati Muhammad, lakini pia Mungu akakunusuru badala ya kumwabudu mwanadamu mwenzako kama baadhi ya watu wasioelewa, wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli. Hii ni neema. Kwani wangapi wangapi wamesimama njia panda ya motoni? Kuna watu ambao wakifa hawasubiri hesabu, wao ni motoni moja kwa moja, kwa sababu wamemkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameukataa Uislamu. Na Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi lislam, kwamba hakika dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dina, na mwenye kutaka dini isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, basi Mwenyezi Mungu hataikubali dini hiyo, wa huwa fil akhirati min alkhasirina, huyo mtu atakuwa katika hasara siku ya Kiyama, mtu aliyeukataa Uislamu. Wewe umeukubali Uislamu, upo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ni mwanadamu. Kwa nini usimshukuru Mwenyezi Mungu? Sema alhamdulillah rabbil alamin. Na ndio maana tazama katika miujiza ambayo Allah amekujalia wewe kuwa nayo ni ipi? Upo katika kalima tukufu, ni Muislamu ambaye katika Uislamu wako unaunganishwa na kalima tukufu kwa kusema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah pekee, na Muhammad Ni mtume wa huyo Allah. Tazama ili uone umuhimu na thamani ya wewe kuwemo katika Uislamu. Leo hii unaposema la ilaha illa Allah, ukihesabu utakutana na maneno manne: la ilaha illa Allahu, maneno manne. Kisha Muhammadu Rasulullah ni maneno matatu, Muhammad Rasulullah maneno matatu. 4 na 3 ni ngapi? Ni 7. Hebu simama hapa, 4 na 3 ni 7. Alafu kisha katika hii 4 na 3 ni 7, katika hii la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Mwenyezi Mungu akakuletea la pili, la ilaha illallah kuna herufi 12, Muhammadu Rasulullah herufi 12 nyingine, 12 na 12 ni 24. Maana hizi 24 zinapatikana ndani ya 7. Ndio pale wasomi wa kilimwengu wakasema kuna kitu wanakiita 24/7, 24 chini ya 7. Sasa hii 24 chini ya 7, 24/7. Hii 24/7, 24 chini ya 7 ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inapatikanaje?